Muna, nilishakwambia sitaki unipigie simu zako. Mimi na wewe tushamalizana Muna. Shida nini tena? Sitaki unipigie simu zako.
Kwa hiyo unataka kuletea tabia za mbwa dume ambaye anampa mimba mbwa jike na bila hata kumuuliza anaendeleaje? Yaani wewe ni mshambuliaji ambaye anaweza kufunga goli tu wala hata hawezi kurudi kuchukua mpira nyavuni. Kwa hiyo sasa wewe nengeneka. Mimi silembagi mwandiko. Ukichelewa tu nakuja na machulo wenzangu kama wote. Yaani nitakuja kukuzalilisha. Halo? Halo? Mbona uongei? Vipi?
Sikia mzee.
Naam kaka.
Yule demu ule ni connect naye siku ile kwenye party.
Eh, ndio.
Kanipigia na anasema na ujauzito wangu.
We, usiniambie blaza bwana. Sasa na wewe blaza, ilikuwaje na wewe mpaka ukaenda naye demu nyama kwa nyama bila hata kutumia kinga blaza?
Da, mazingira yakuwa rafiki kabisa mzee. Na yeye pia alisema hawezi kula ndizi na maganda yake.
Kwa hiyo kwa kuwa amekwambia kwamba hawezi kula ndizi na maganda yake, na wewe umekula. Tatizo hilo kaka hilo.
Da. Okay. Sikia, Brina ameingia Tanzania.
Acha bwana.
Huyu mwanamke wangu yule ndio kaingia.
Sasa itakuwaje?
Yuko airport.
Hiyo kweli noma.
Sikia, ngoja mimi nikamchukue kwanza alafu tutapanga.
Poa poa mkubwa wa kazi.
Usijali, mimi nitakupangilia kila kitu.
Poa mkuu, hiyo inakuwa imeisha.
BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARTS, BETWEEN HEARts.
Future husband Dominic.
Brina, karibu Tanzania.
Thanks, my darling.
Pole na safari.
Oh, thanks. But kuna joto. I think I can survive.
Yeah. Hii ni welcome hit.
But you look tense. Don't tell me kwamba hii airport inakutisha.
No. Seeing you here makes things real.
Good. I like little things. So, hapo nyumbani kwenu mpo watu wangapi? Niambie mapema nisije nikafika hapo nikaanza kushangaa.
Mama yangu ana nyumba kubwa sana. So tupo hapo wote.
Okay. Kama unahisi kuna kitu unanificha, tafadhali naomba uniambie.
Nitakwambia kila kitu baby.
Ana, unajua hii nyumba leo iko kimya kama vile moyo wangu bila wewe.
Acha upuuzi basi. Unataka kusema nini?
So upuuzi, huu ni ukweli wa maisha ujue. Wewe hebu fikiria kwanza. Mama hayupo. Dominic hayupo. Hao mabosi wengine pia na wenyewe hawapo. Anabella na Angel ndo hao wametuachia nafasi leo.
Kwa point yako ni nini hasa?
Sasa tuitumie hii kwa ajili ya furaha yetu.
Je, faragha unayohitaji ina bei yake.
Ana, kwa hiyo umeshaanza kuuza hadi na mapumziko mama?
Sio kwamba nauza, ila nathamini muda wangu pamoja na mwili wangu. Kama vipi nijie 100,000 tu?
100,000? Huyo si hela ya chakula cha mwezi mzima kwa mlinzi mwenye ndoto kubwa kama mimi.
Basi ingia faragha na hizo ndoto zako.
Haya basi mimi nitakupa nusu ya mshahara wangu.
Kama itatokea kusubiria mshahara wako, basi nataka mshahara wako wote wa mwezi.
Wewe safari utanitoa damu sasa. Adili ishaharibika hivi sasa. Baadaye basi mimi kama nitakuwa na mshahara wangu basi.
Karibu sana mpenzi wangu.
Thank you so much, my husband.
Anaitwa Jay. Huyu ni kijana ambaye anasimamia ulinzi hapa nyumbani. Anaitwa Anna, Ni dada ambaye ni msaidizi wa kazi pia hapa nyumbani. Wengine nitakutambulisha baadaye.
Karibu sana mgeni. Sisi hapa tunatunza utulivu na kila kitu huenda kwa wakati kabisa.
Karibu dada.
Thanks. Nice to meet you both.
You too.
Ana, peleka mzigo chumbani kwa.
Umesema chumbani kwako?
Chumbani?
This room tells the story.
Story gani?
Za mtu ambaye anafikiria sana, anafanya mambo yake peke yake bila kumshirikisha mtu.
Brina, umechoka sana na safari. Ukaoge kwanza upumzike.
Naweza nikawa nimechoka lakini akili yangu ipo kazini. Dominic, mamako atachukuliaje mimi kuwa hapa?
Unamaanisha nini?
I mean, mamama wengi wa Kiafrika sio rahisi kumruhusu kijana wake aishi na mwanamke ambaye hajamuoa. All mothers in this world. I mean, mamama wengi wa Kiafrika sio rahisi kumruhusu kijana wake aishi na mwanamke ambaye hajamuoa. All mothers in this world wanachukulia ni kama disrespect.
Lakini mama wangu sio kawaida.
It's not answer.
Nadhani atahitaji muda. Sidhani kama anaweza kunifukuza.
My Dominic. Sijaongea hivyo kwa ubaya, ila nahitaji tu kujua kwamba nitaheshimiwa au nitavumiliwa tu.
Between the hearts, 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 between the hearts. Suluma, ahe, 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 Suluma, ahe.
Dominiki kashafondwa.
Very tight. Angel, empangeni kila kitu vizuri sasa hivi, sawa?
Sawa mama.
Haya.
Pole na uchovu mama.
Asante mkamwana wangu. Na leo mmejua kunishughulisha.
Mama, naona gari ya Dominic bado iko hapa.
Gari ya Dominic nyumbani muda huu? Labda ameamua kupumzika leo. Ila sio kawaida yake.
Okay mama. Naomba niende kwanza nikajimwagie maji, maana nimechoka
Mimi mwenyewe nitaenda kulala sio muda mrefu. Mmeenjoy lakini
sana.
Na kila mtu amepata kile alichokitaka, si ndio?
Okay mama, ngoja mimi niende.
Aya mwanangu.
Nenda na pochi yangu niwekee hapo chumbani.
Sawa. Leo tumepambana kila njia mkuu hatari.
Shopi ya mama kama marathon.
Hatari.
Poleni kwa ekaeka jamani.
Asante.
Leo nyumba ipo kwenye siku zake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna siku nyumba inakuwaga ina harufu mpya.
Labda harufu ya shopping.
Sio kila harufu inayotoka humo ndani basi ni ya dukani.
Ana, siku hizi umekuwa na mafumbo mengi sana wewe. Kwa nini?
Wewe Ana, uko sawa kweli?
Nahisi kuna kitu hakijasemwa bado.
Ana anaongea sana siku hizi, wala usimjali.
Dominic.
This sound.
Ni Sonia huyu. Ni Sonia.
Dominic. Dominic, fungua mlango. Dominic, fungua mlango. Dominic, najua upo ndani, naomba ufungue mlango. Dominic, usinifanye mimi mjinga, naomba ufungue mlango. Dominic, najua upo na Nina ndani, naomba ufungue mlango. Nina, kama upo humo ndani, naomba utoke sasa hivi. Najua mpo ndani.
Simama hapo hapo.
Kwa nini unifungulie mlango? Nakuuliza, kwa nini umenifungia mlango?
Nisikilize Sonia. Nina mgeni muhimu sana humu ndani.
Ni nani mwingine kama sio Nina? Najua fika ni Nina yumo humu ndani.
Nisikilize, nisikilize. Hata kama ndiyo Nina, si jambo lako hilo.
Sio jambo langu? Unasikia unachokiongea kweli wewe?
Nisikilize. Nisikilize we Sonia. Hivi ni mara ngapi nimekuambia kwamba haipaswi kupiga piga kelele? Wakati wote tu kelele kelele. Eh? Mimi sikutambui. Sikutambui. Na sikujui kama mwanamke wangu.
Unitambui wewe, ila mama yako ananitambua vizuri tu.
Sawa, mwambie basi mama akakuoe huyo.
Hivi unasikia unachokiongea wewe Dominic?
Dominic, who the hell is Nina? Who the hell? Dominic.